Kazi tunangoja mobilization ili hiyo kazi iendelee, na sisi tunajua kazi hufanywa kwa mpango, na hata Waswahili husema hata mwenda pole hajikwai, because we want to get it right. Nikimalizia, Your Excellency, just know from where we sit as leaders in this county that you have our unequivocal support to make sure that you take this country forward. It is not going to be easy, but it is doable. And I can assure you, Your Excellency, you are going to garner more support from this county and from our constituencies going forward. It may look as if people may be incited, people may be fed with lies, lakini ukweli utasimama. Ukweli utasimama. And that is my position. Kwa sababu ukweli ni mzuri na ukweli ukidhihiri, uongo hujitenga. Kwa hayo mengi, Rais, mimi nataka kuchukua nafasi hii nimkaribishe aliyekuwa naibu wa rais aseme yake, akishamaliza baadaye tuendelee na ratiba ili tuendelee tukimalizia. Karibu aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, upate nafasi yako ya kuongea. All right, bas wacha nimkaribishe Speaker wa National Assembly aweze kusema na ili aweze pia kuwa introduce viongozi ambao wamekuja kuomboleza pamoja na ndugu yetu Mheshimiwa Kiaraho. Karibu sana Speaker Dr. Moses Masika Wetangula. Karibu sana.
Hiyo ni heshima kubwa kwa mbunge yeyote kupewa nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kule bunge tunaleta ushuhuda ya heshima aliyofanya kazi ya wananchi wa constituency yake. Kila mara alikuwa anazungumzia mambo ya maendeleo, sio tu ya hapa OlKalou, lakini hapa Nyandarua kwa jumla. Alikuwa anapeana detail na attention kubwa kwa mambo ya ujenzi wa barabara, manyumba na miundo msingi ya kujenga nchi yetu. Kwa hivyo sisi kama bunge, we have lost a distinguished professional, a distinguished member, a respectable member, a member whose record shows he has never even once been called out of order, a member who not even once has been told by the speaker to be excluded because of misconduct or failing to honor standing orders in the house. Kwa hivyo wananchi wa OlKalou, kwa niaba ya bunge letu la kitaifa, mimi mwenyewe, familia yangu na Wakenya ambao wanawakilishwa katika hiyo bunge kutoka kila pembe ya nchi, tumekuja hapa kuambia wananchi wa OlKalou ya kwamba ile kupoteza mbunge wenu na ile loss imefika hapa ni loss kwa nchi yetu ya Kenya mzima. Mama Jackie na watoto wako, wakati mwenzetu ameaga, nimeweka timu ya bunge ikisimamiwa na Kwenya Thuku na Mama Faith Gitau. Wamesimamia hii mazishi mpaka pale tulipo. Pia tumetuma staff wetu kutoka bunge kuja kusaidiana na familia kidesturi ya bunge ili tuhakikishe ya kwamba mwenzetu tunampeleka mbinguni kwa njia ya heshima vile tumefanya leo. Na nashukuru sana wananchi mmejitokeza kwa wingi, na hii inaonyesha upendo wenu kwenu kwa mbunge wenu. Hiyo upendo mlio nayo kwa mheshimiwa ndio sisi wabunge tulio nayo kwake yeye. Kwa hivyo namalizia kwa kusema Mungu alinde familia ya rafiki yetu. Mungu asaidie watoto wake waweze kusimama bila baba yao. Mungu aombee Mama Jacqueline ili aweze kulinda hii familia na mzee rafiki yangu, jirani yangu kule Karen, Daniel Kiaraho. Kwa desturi ya bunge, Nimetoa stakabadhi za Hansard ya bunge ambayo nimeleta nipatie mama mjane na watoto wake, ili wakati wakiwa nyumbani, kwa sababu leo tukimaliza sisi zote tutaenda, mama atabaki na watoto wake. Wakati wanatafakari mambo ya mzee, wataweza kusoma yale alikuwa akifanyia wananchi wa Kenya, wala alikuwa anafanyia wananchi wa OlKalou. As I finish, my fellow citizens, I want to urge all of us here, tupendane. Tupendane, tupende nchi yetu, tupende viongozi wetu. Tupende rais wetu aongoze nchi yetu, ili tuweze kufanya mambo ya kubadilisha nchi yetu. Wakati ikifika, kila mtu, vile mhubiri alisema, ataulizwa, "What mark did you leave in this country?" Kiaraho has left a mark as a man of respect, a man of honor, a man of dignity, a man of values, and above all, a man who not only respected himself, but respected others. May God bless you and may
Mama ndiye mwamba salama, ndiye mwamba ni sala, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni sala. O, damu yake na sadaka nategemea. O, yote chini ya kisha Mwokozi atanito. O, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni sala, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni sala, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni sala. O, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo na kwake Yesu nasimama, ndiye ni sala, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni sala, ndiye mwamba, ndiye.